Bwana unaniendesha, uwezo wa Bwana uko pamoja na mimi katika jina la Yesu.
God can save you. Your God can save you.
Because God has decided to announce you. Ratekeba, Shakaba, you are in charge. You are in charge. You are in charge. Wake up, wake up, wake up. You are in charge. Wake up. You are in charge. Wake up, wake up. Jele Palatias, Jakatalaba, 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 Atodoma, Elapakataba, Eleketelepe, Elakatakaba, Elakatakaba. Everywhere the light of the Lord is coming. The light of the Lord.
E Bwana, ninaomba tena kwa ajili ya kanisa la Ufufuo na Uzima ambalo saa hii lipo kwenye sintofahamu kubwa. Kanisa hili Bwana ni mahali ambapo watu wengi wamefunguliwa, watu wengi wameponywa, watu wengi wamesaidiwa. Ili kanisa Mungu umelipa neema kwenye taifa yetu kuwa na makanisa zaidi ya 2000. E Bwana, haya makanisa yote watu hawawezi wakashindwa kuabudu kwa sababu ya mambo yanayoendelea ya kisiasa. Hawa watu wanahitaji wa kuabudu wewe, kwa sababu hawaabudu mbuzi, hawaabudu ng'ombe, wanaliabudu jina lako. Hawaabudu kondoo wala hawaabudu mwanadamu. E Bwana, ndani ya wiki hii kanisa hili likafunguliwe. E Bwana, ninakuomba Jehova ukalete rehema zako juu ya kanisa hili, kanisa hili likafunguliwe. Nyumba yako ya kukuabudu haijawahi kufungwa. Nyumba yako ya kukuabudu e Mungu haijawahi kufungwa. Na ndio maana kuna madhehebu na makanisa mengine wanasali hata mara tano, kwa sababu nyumba za ibada hazifungwi. Ni mahali ambapo watu wanaenda kuabudu. E Bwana, ninaomba kwa ajili ya kanisa la Ufufuo na Uzima Tanzania likafunguliwe wiki hii. Milango ikawe wazi. Milango ikawe wazi. Kwa sababu Bwana, watu wa taifa hili wanakuabudu kupitia hilo kanisa pia. Wanaenda kwenye hilo kanisa wanakuabudu. Kuna madhabahu imejengwa hapo. E Mungu mwenye haki, unayependa uabudiwe, na kuomba ili kanisa likafunguliwe. Hili kanisa likafunguliwe. Hili kanisa likafunguliwe. E Bwana, asante kwa ajili ya serikali nzuri ambayo umetupa. Na inajua kuna watu wanatakiwa kuabudu. Angalia, kuna watu wamekaa nje hawawezi kuabudu kwa sababu milango imefungwa. Wamekaa nje, wale ni watu wenye haki wanaotamani wa kuabudu. Wanatamani waingie wapige kelele waliombee taifa. Wanatamani waingie ndani wakuombe wewe Mungu uliye hai. Nami ninakuja kama mtoto wako e Yesu. Lisaidie kanisa la Ufufuo na Uzima msimu huu, ili jambo likapite na lipite ndani ya wiki hii, lisiwepo tena. Bwana, ninakuomba kwa sababu wewe ni Mungu unayependa kuabudiwa na unapenda kuabudiwa na watu. Kuna watu wengine wanaabudu mizimu, wanaabudu miungu na wana uhuru, wanaendelea kuabudu. Hawa watu Bwana ambao wapo makanisa ya Ufufuo na Uzima saa hii hawaabudu. Wewe ni Mungu, unaweza ukawasaidia. Unaweza ukawasaidia. Hayo makanisa 2000 yana watu wengi zaidi ya mamilioni. Mungu, wewe sio mwanadamu. Wewe ni Mungu unayeweza kusaidia taifa hili. Mimi mtoto wako ninakuja, ninaomba mbele zako. E Bwana, lisaidie taifa lako. Nasaidia kanisa la Ufufuo na Uzima. Wafungulie mlango huu wa kuabudu. E Bwana, tunaomba kwa ajili ya serikali. Wewe unayeweza kuweka mioyo miepesi, e Bwana, isaidie serikali ikawaachilia hao watu wa Mungu wakakuabudu. Tunaomba e Mungu, unayeweza kuzungumza na wafalme, unayeweza kuzungumza na wachungaji, unayeweza kuzungumza na watawala wa nchi. Mungu, ninaomba ukazungumze na rais wetu mpendwa, ukaseme naye ili alifungulie ili kanisa, ili hawa watu mamilioni waendelee kukuabudu wewe Bwana, waendelee kupiga magoti mbele zako na kuliita jina lako, kwa sababu hawamwabudu mtu, hawaabudu mbuzi wala ng'ombe, hawaabudu chochote, wanakuabudu wewe Mungu uliye hai. Mungu, ninamwombea rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan na vyombo vyote vya sheria. E Bwana, wakaone uhuru huu ni wa maana na ni wa muhimu wa watu kukuabudu wewe. Bwana, wewe ni Mungu unaweza kusaidia viongozi wetu. Nami Mungu ninakuomba ndani ya usiku huu na ndani ya siku hizi mbili, e Bwana, ukaseme na kiongozi wetu mzuri, ukaseme na rais wetu mzuri.
Mungu hutanyamaza wala hutakaa kimya. E Bwana, zaidi sana ninaomba kwa ajili ya mahakama, ninaomba kwa ajili ya vyombo vya usalama, mapolisi, vyombo vyote vya usalama vya taifa hili. Bwana, wape neema na moyo wa rehema katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa kuwa utasimama kwa ajili ya taifa hili. Nakupenda Yesu, nakupenda Bwana. Ninakuomba Bwana pia kwa ajili ya Bishop Josephat Gwajima. E Bwana, popote alipo ukamsaidie, kwa sababu ni kiongozi wa watu wako na umemweka juu ya watu wako, awaongoze kanisa lako, lakini pia awe kiongozi juu ya jimbo la Kawe. E Bwana, popote alipo tunaomba kwa ajili yake, ukamsaidie, ukamsaidie, ukamsaidie. Tuma msaada wako e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa Israeli, kwa sababu hakuna jambo utakalonyamaza wala utakuwa kimya. Ni Mungu tunayekupenda. Asante Yesu kwa kuwa hutanyamaza juu ya taifa la Tanzania, hautanyamaza juu ya nchi hii. Ninakutukuza, ninakuinua katika jina la Yesu Kristo. Na wote ambao wako vifungoni, wamefungwa magerezani, hawana watu wa kuwasaidia, Bwana, ninaomba msaada wako uende magerezani ukawasaidie. Waliofungwa isivyo haki ukawasaidie. In the name of Jesus. Amen.
Kupata somo lote na mafundisho mengi mazuri, fuatilia YouTube channel ya Apostle David Mbembela leo.